Yep. Kibo! Tunaiona kama hiyo hiyo ila ya mifugo.
Ni paredi ya mifugo, miongoni mwa matukio yaliyozikonga nyoyo za watu waliohudhuria maonyesho ya kimataifa ya Nane Nane 2025 katika viwanja vya Nane Nane jijini Dodoma, ambavyo sasa vinatambulika kwa jina la Daktari John Malecela. Upekee wa paredi hii umetokana na mifugo yenye ubora pamoja na maandalizi ya tukio lenyewe ambalo limeratibiwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambayo imeibuka kinara katika tuzo za wizara za kisekta katika maonyesho ya Nane Nane, tuzo ambazo zimetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeendesha paredi hii maalumu kwa lengo la kuhamasisha wafugaji kuachana na ufugaji wa asili na kugeukia ufugaji wa kibiashara. Akizungumza mara baada ya kushuhudia paredi la mifugo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule ameipongeza Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kufanya tukio hilo kwa hadhi ya kimataifa, ambapo jumla ya mifugo 27 ilishindanishwa.
Maonyesho ya mashindano hayo maalum ya mifugo yanafanyika mara ya 14 mfululizo kitaifa hapa Dodoma. Mashindano kama haya hufanyika mahali pengi duniani yakiwa na lengo la kutambua mchango na juhudi za wafugaji katika kuchangia maendeleo ya taifa na ya mtu mmoja mmoja. Aidha, maonyesho haya huongeza ari kwa wananchi katika kuinua hali ya uzalishaji na tija kwa kutumia teknolojia mpya zilizoboreshwa katika shughuli za ufugaji ili kukidhi mahitaji ya soko.
Maonesho haya ya gwaride au maonyesho na mashindano ya mifugo ni fursa kwa wafugaji kubadilishana taarifa, kubadilishana teknolojia za ufugaji na usheheneshaji wa biashara, na pia kuweza kuwaunganisha na wataalamu wetu mbalimbali ambao wanatoa huduma za mafunzo ya ugani kwenye maeneo mbalimbali kote nchini. Lakini kipekee kabisa serikali imeanzisha programu maalum kwa ajili ya kuhamasisha vijana na wakada mbalimbali kujiunga na swala la ufugaji. Ufugaji usiwe tu ni mazao, ni shughuli ambayo inaweza kufanywa tu na watu fulani fulani tu wanadhanika kwamba ni kipato cha chini. Programu hii ni kuwafanya vijana watambue kwamba hakika mifugo ni uchumi.
Na watu wote tumejionea ni namna gani tukiwekeza kwenye mifugo basi tunaweza tukajenga uchumi wa kaya na uchumi wa taifa letu. Ni namna gani tukiwekeza kwenye uvuvi tunaweza kabisa kubadilisha maisha ya Watanzania.
Shauku ya Watanzania katika ufugaji imeendelea kuongezeka maradufu, hasa kutokana na namna wanavyojionea wenyewe ubora wa mifugo na bei zake, ambazo wengi walioingia katika sekta hiyo wamenufaika kwa kupata fedha nyingi, ingawaje wasiwasi mkubwa umekuwa kwenye gharama za matunzo ya mifugo.
Ng'ombe ni vile wewe utakavyomzoesha. Kwa mfano kama huyu ng'ombe huyu, mimi nimemfuga huyu ng'ombe kwa asubuhi akiamka nampa pumba beleshi 2, anatoka anaenda kuchunga na wenzake. Kwa hiyo ng'ombe wewe ukinunua unaweza, yani wewe utakavyomzoesha ndio atazoea na hayo mazingira.
Nimemchunga tu, nilikuwa namlisha mabua vizuri na pumba kidogo.
Wengine wanaogopa pengine wakiona ng'ombe kama wanasema ni gharama kuwatunza. Wewe unawezaje kuwatunza?
Mimi nawatunza kwa sababu na mimi nataka mbegu iwe bora, na mpaka sasa hivi nimezalisha ng'ombe, yani watoto wake 150.
Paredi ya mifugo leo ni mara ya pili. Natusaidia kwa sababu inatupa hamasa. Kwanza tunajifunza sisi wenyewe kama wafugaji, lakini pia tunapokuwa tumeleta ng'ombe hapa, anapata namba ya ushindi, bado serikali inakuzawadia. Kwa hiyo sasa hapo sisi tunaona kama tunapata msaada wa mafundisho na pia tunapata motisha kutoka serikali yetu.
Je, ni upi mchango wa serikali katika kuwasaidia wafugaji kwenye maeneo mbalimbali kupata mifugo iliyo bora ili kupata tija katika soko la ndani na la nje ya Tanzania?
Sisi kama halmashauri kwanza tunahakikisha kwamba wafugaji wanakuwa na jumuiya zao kwenye maeneo husika kuanzia kata mpaka vijiji. Kwa zile jumuiya zinachagua uongozi, lakini pia zinachagua na namna ya kufanya shughuli zao, kwa mfano kuogesha ng'ombe, shughuli za uchanjaji na kadhalika. Kwa ile kwanza inatupa urahisi wa kuweza kuwafikia wananchi wengi wakiwa kwenye makundi katika kuhakikisha mifugo inapatikana iliyo bora kama ambayo mmeiona ya Mkalama, ng'ombe mbenyuko ambaye amesoma kilo 604.
Ni hicho ambacho tunaweza kukifanya kuhakikisha tunakuwa karibu na wafugaji ili waweze kufuga kisasa na kutoa ng'ombe ambao wanatija na wana matokeo chanya.
Sambamba na hilo, tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba wafugaji wanapata elimu mara kwa mara na kutembelewa mara kwa mara ili waweze kuhakikisha kwamba zile changamoto wanazokuwa nazo basi hawakai nazo. Lakini pia tumejitahidi kuhakikisha kwamba pembejeo zote zinazotakiwa pamoja na madawa basi yanapatikana kwa wakati, lakini pia kwa gharama ambayo serikali inakuwa imetoa hiyo bei elekezi.
Maonyesho ya kimataifa ya Nane Nane 2025 ambayo yamefunguliwa tarehe mosi mwezi Agosti na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango yamekuwa jukwaa mujarabu kwa wadau wa sekta ya mifugo na uvuvi kujionea mifugo bora na kujifunza teknolojia za kisasa zinazotumiwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika uzalishaji wa mifugo, ufugaji wa samaki, uchakataji wa mazao ya mifugo na uvuvi, bila kusahau zana mbalimbali zinazotumika katika ulinzi wa rasilimali zilizopo kwenye maziwa na bahari kuu.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi inashiriki maonyesho haya kwa kushirikiana na taasisi zilizo chini ya wizara pamoja na wadau wa mifugo na uvuvi. Katika maonyesho haya ya 32, wizara imejikita katika kuonyesha teknolojia za kisasa katika uzalishaji wa malisho, ufugaji wa samaki, uzalishaji wa mazao ya mifugo na uchakataji wa mazao ya mifugo na uvuvi kwa lengo la kuongeza thamani katika mazao ya mifugo na uvuvi, kupunguza upotevu wa mazao na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Tunaipongeza serikali, kila itwapo leo wanaendelea kubuni njia mbalimbali za kuhakikisha ya kwamba rasilimali zetu zote zinalindwa, kwa sababu hii teknolojia iko kwa ajili ya kulinda wale kuangalia wavuvi haramu ambao wanakwenda kinyume na sheria ya uvuvi. Kwa hiyo kupitia teknolojia hii wanaweza wakabainika kwa haraka na wakabainika kwa wepesi bila kutumia nguvu kubwa, na kunakuwa na ushahidi. Watu walikuwa wakikamatwa, mara anaruka anasema mimi sikwenda, sikuwepo pale, nilisafiri. Lakini sasa ukishaonyeshwa na picha yako na sura yako huwezi kukwepa.
Ni kupitia mazingira mazuri yaliyowekwa na serikali ikiwemo kuokopesha magari ya ubaridi yanayosaidia kukabiliana na upotevu wa mazao ya uvuvi. Hamasa ya Watanzania katika sekta ya uvuvi imeendelea kukua kila uchwao.
Zamani wakati kabla tukijapata gari tulikuwa samaki tunawauzia kule kwa bei ya chini. Samaki kama huyu wa kilo ukiwa shambani kule unamuuza kwa 7,000. Lakini baada ya kuwa tumepata hii gari, samaki amekaumu, ana wiki moja yuko kwenye gari, yuko salama, unamuuza 15,000 kilo. Kwa hiyo manufaa makubwa ni ile thamani ya samaki inakuwa juu. Kwa ndio manufaa makubwa. Kwa hiyo na unaenda popote unapotaka. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na uuzaji, unauza kwa kujidai.
Kijiji cha Protini ndiyo eneo ambalo limekuwa kivutio kikubwa cha wananchi ambao wameshiriki maonyesho ya kimataifa ya Nane Nane 2025, na hii ni kwa sababu ya harufu nzuri ya mapishi yanayotokana na mazao ya mifugo na uvuvi.
Huyu ni samaki anayechomwa. Ina maana huyu anachomwa kiasili kabisa, wavu design hii ndio akishaandaliwa anakuja kuwa kama ni huyu hapa. Sempo hii hapa. Hawa tayari amekwisha kuiva kwa ajili ya kuliwa. Huyu ni samaki sato anayepatikana ndani ya Ziwa Victoria na mwandaaji ni mimi hapa. Hivyo tupende kuishukuru serikali kwa sababu kupitia fursa hizi wanapozitoa hivi kuwapa watu vibali na kuja maeneo kama haya ni fursa kwa vijana wengi, vijana hapo mtaani, kwa akipata fursa kama hii anajiingizia kipato. Na nipende kuwasihi iwe ni zoezi endelevu, unapotokea matamasha kama hivi watu wapewe fursa, wale wenye vyanzo wanaweza kujikimu kwa ajili ya kuja kufanya biashara mazingira kama haya, waweze kufika kwa ajili ya biashara kama hizi.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ameonyesha kuridhishwa na teknolojia inayotumika katika ufugaji wa samaki kwenye mabwawa na vizimba vilivyopo chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi wakati alipotembelea mabwawa na vizimba hivyo.
Mheshimiwa Rais amesambaza hivi vizimba kule mkoani Mwanza kwa wavuvi vingi vya kutosha. Ufuatiliaji wenu mpaka leo hii umeonyesha tunafanikiwa au tunashindwa? Maanake huyu ni mmoja, Zakara mmemleta yeye kwa sababu yeye ndio aliyefanikiwa.
Ndio.
Je, wale wengine?
Mheshimiwa, kwa kiasi kikubwa tunafanikiwa.
Gharama ya kizimba hiki Ni shilingi ngapi ili tuone kama mwananchi wa kawaida anaweza kumudu?
Hiki kizimba kidogo ni kama shilingi milioni 1.5.
Hiki ni kidogo.
Hiki kidogo, lakini kile kikubwa ni kama shilingi milioni 6.5.
Aha. Na kwa teknolojia hii inaweza kutengenezwa na yeyote.
Na yote yule ambaye anajua
Kumbe haya madumu ni ya kufanya kizimba kiweze kuelea.
kiweze kuelewa, kwa sababu tunachokifanya tunatumia maji ambayo tunayo katika maziwa, lakini samaki ambao tunawafuga tunawazuia katika huu wavu.
Wow.
Kwa hiyo ili kusudi tuweze kushikilia huu wavu mpaka chini chini, kwa kawaida kinakwenda mpaka mita 4 na nyavu.
Na umezuia mpaka kule chini. Aha.
Ndio.
Okay.
Na inatuwezesha kuweza kuzalisha samaki wengi katika eneo dogo.
Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi kadhalika imeendelea kuwashika mkono wa Tanzania kupitia programu ya BBT, ambapo vijana 106 miongoni mwao akiwemo Msindai Elias Salila wamepatiwa mafunzo kwenye vituo atamizi kuhusu kunenepesha mifugo na namna bora ya kuandaa maandiko bora ili waweze kukopesheka, mafunzo ambayo tayari yamezaa matunda.
Tumeweza kupatiwa mkopo wa takriban bilioni 1.1 usiokuwa na riba. Tunafanya biashara na tumeweza kukopeshwa katika vikundi 20 na katika kila kikundi ni wastani wa milioni 55. Mheshimiwa Rais, vikundi hivi 20 mpaka sasa tumeweza kununua ng'ombe 1648 na katika ng'ombe hao tumeweza kufanikisha kuuza ng'ombe 1078 na ng'ombe hawa, Mheshimiwa Rais, 80% tumeuza nje ya nchi. Majirani zetu wa Rwanda, Uganda, Kongo na Burundi ndio walikuwa wateja wetu wakubwa, na asilimia zingine tumeziuza hapa hapa nchini. Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa mauzo hayo ambayo tumeyapata. Tumeweza kutengeneza milioni 161.7 katika mauzo ya ng'ombe wote.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Daktari Ashatu Kijaji amesema mashindano ya mifugo katika paredi ya mifugo yameweka rekodi mpya, ambapo kwa mara ya kwanza katika paredi hilo ng'ombe na kuku wameuzwa kwa bei kubwa, huku akimwahidi Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba wizara hiyo itaendelea kutimiza maono ya serikali katika kuleta maendeleo makubwa kwenye sekta ya mifugo na uvuvi.
Mheshimiwa Rais, tarehe 5 mwezi huu wa 8 tulikuwa na maonesho na mashindano ya mifugo Animal Parade, ambayo tuliweza kushindanisha ng'ombe na mbuzi kutoka kwa wafugaji binafsi na taasisi ambao wametunzwa katika ubora unaokidhi viwango vya masoko ya ndani na nje ya nchi. Kwa mara ya kwanza ameuzwa ng'ombe kwa shilingi milioni 30 ndani ya nchi yetu kupitia maonyesho haya. Lakini kwa mara ya kwanza tumeweza kuona kuku aliyeuzwa kwa shilingi 700,000 kutoka kwenye viwanja hivi vya maonyesho ya Nane Nane. Mheshimiwa Rais, haya yote ni kutekeleza maono yako, na sisi kama wizara tunakuahidi kupitia sekta zetu zote mbili tutaendelea kutekeleza maono yako na kuhakikisha wafugaji na wavuvi wetu wananufaika na rasilimali zilizopo ndani ya taifa letu.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango amewashukuru wakulima, wafugaji na wavuvi kwa mchango wao adhimu katika maendeleo ya Tanzania, huku akizitaka Wizara ya Mifugo na Uvuvi pamoja na Wizara ya Kilimo kufanya tathmini na kuja na maboresho kuhusu maonyesho ya Nane Nane.
Napenda kuwashukuru kwa mara nyingine tena wakulima, wafugaji, wavuvi na wote wanaojishughulisha na kilimo biashara au viwanda vinavyochakata mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi hapa nchini, na ninawashukuru kwa mchango wenu adhimu katika maendeleo ya nchi yetu, usalama na uhai wa Watanzania. Ninawaomba mawaziri husika, waziri wa kilimo, waziri wa mifugo na uvuvi, lakini pia sekta saidizi kufanya tathmini ya kila Nane Nane iwapo yametimiza malengo yake na kama kuna maboresho ambayo yanatakiwa yaweze kufanyika.
Akizungumza katika kilele cha maonyesho ya kimataifa ya Nane Nane 2025, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema thamani ya mifugo imeongezeka pakubwa kutokana na serikali kuhamasisha na kusimamia uzalishaji wa mifugo.
Kutokana na serikali kuendelea kuhamasisha Na kusimamia uzalishaji wa mifugo ya aina mbalimbali nchini. Kumekuwepo pia na ongezeko la thamani ya mifugo toka shilingi 30 bilioni kwa mwaka 2023/24 hadi shilingi bilioni 33.22 kwa mwaka 24/25 kwa makundi yote ya mifugo. Idadi ya mifugo nchini nayo pia imeongezeka. Katika mwaka ulioisha 2024, serikali ilitenga hekta 23,589 na kufanya ardhi iliyotengwa kwa ajili ya malisho kufikia hekta milioni 3.49. Kwa hiyo nipongeze hatua zote zilizochukuliwa na wizara katika kukuza malisho kwa mifugo pamoja na ule mpango mahsusi wa pale Morogoro. Na niombe sana waziri wa mifugo kuendeleza na kusimamia mpango ule wa Tutunzane ili maeneo mengine kupunguza migogoro ya wakulima na wafugaji.
Maono ya serikali katika sekta ya mifugo ni kufanya vizuri katika mauzo ya mifugo duniani, na tayari imeendelea kuchanja mifugo kwenye maeneo mbalimbali nchini ambapo bilioni 216 zitatumika kufanikisha zoezi hilo ili mifugo iweze kupata ithibati katika soko la kimataifa.
Tanzania ya Samia inameremeta,